Vipi? Kama kawa au sio? Wasema wangu nakupangia mazingira hapo. Na mazingira tuliongea juzi. Ile misho tutafanya leo jioni. Unajua leo jamaa wanachukua hela leo. Kwa lazima tufanye mazingira ya maokoto. Leo tu jioni. Usitumu na ukiniga nini? Muje wote yani. Akipatikana mwanangu 50-50 yani. Haina kweli ya nini? Basi baridi. Yeah.
Karibu.
Ah, upo mama?
Nipo.
Fadhali nimekukuta leo. Sasa.
Kwema.
Hujafuata bwana hela yetu tunataka vipi?
Hela chai.
Da, nini ushaanza da ndo hii da mama yangu.
Ah, mambo ovyo ndugu yangu.
Ah, mambo ovyo.
Yaani umechelewa kidogo tu hapa, hela yaani nishaipeleka huko. Njoo siku nyingine basi.
Da. Basi jitahidi dada yangu.
Usijali.
Unajua mimi nasumbuliwa sana ofisini kule.
Usijali kakaangu.
Basi haina shida.
Ah, karibu sana.
Ah, mimi kesho asubuhi tu nitakuwa wa kwanza mimi.
Basi inshallah.
Ah, basi sawa.
Ah, karibu.
Ah, haina tatizo. Ah, asante.
Ah.
Ah.
Nyanga maji kisha
Ah, basi.
Kupasha maji mfanye kwenye posti katika Instagram yake Msera Nunda.
Familia.
Kwa kawaida.
Utawala.
Sawa mwanangu.
Da, baridi nimeoa familia ni fosia hapo mazingira. Da. Familia ni kubwa mwanangu.
Karibuni kabisa.
Si unajua ile mazingira fulani ile sometimes na force road huko eh. Tuishi kiuno.
Sema kama kawaida mdogo wangu. Sema sikia, unajua nini? Utaforce kali sasa mdogo wangu.
Da, baridi familia hapo.
Utaforce kali.
Tupo hapo juu hapo.
Vipi mazingira ya road? Vipi uko juu huko?
Juu utawala mwanangu. Da, kuna mazingira yametokea huko da, shazi tu si unajua tena maaskari road huko.
Vipi tena? Ah?
Kukimbizana tu eh. Ah, road ya ukamo si unajua maaskari kibao huko road anakimbiza kimbiza tu.
Vipi?
Ah, kwaje mwanangu kilinge hapo?
Ile ile unasemaje?
Kama kawaida.
Vipi manzari?
Kama kawaida mwanangu wewe. Bongo. Sema sasa sikia hapo wenyewe kali utaforce una dry tu.
Komesha hapo. Baridi. Baridi sio sawa.
Unajua zile utawala mwanangu. So, hii swala nini? Unajua mwanangu.
Ah, usiwaze baba.
Utawala mwanangu.
Baridi.
Vipi mwanangu nani?
Kama kawaida.
Da, utawala sema nini mwanangu? Sielewi hapa, si unajua? Pesa hata moja.
Yaani kila siku kuja kukopa bangi oh.
Kimoja tu ndugu yangu. Mwanangu sielewi, natetemeka hapa yenyewe, si unajua na vibration yani wenyewe wazungu wanasema.
Mdogo wangu bangi haikopwi bwana.
Moja tu mwanangu nani?
Bangi haikopwi mdogo wangu.
Sielewi ndugu yako.
Sema sikia, jioni uhakika.
Imenyooka, haipindishwi ndugu yangu, haipindishwi.
Jioni uhakika. Mdogo wangu jioni sikutafuti, sikutafuti mdogo wangu.
Utawala tunaishi.
Sema kali utaforce mbele.
Ah, baridi mwanangu nani?
Ah! Eyo Dizo ni Dizi Dizonga mwenyewe au sio?
Vipi tozi? Tawala eh?
Utawala mwanangu. Sasa eyo di yani kuna mtoto ameenda madharau, unajua?
Yeah.
Kwamba amenikufa atakuzikwa, akamwambia basi ngoja nikupeleke kwetu wapi kule kwa Dizonga.
Kabisa mwanangu.
Nikamwambia mimi adui, mimi sio mapenzi, unajua? Kaona unajua mimi sipendi mwanangu.
Kabisa.
Sasa hii mazingira nataka wewe sebenze.
Ya, umepeleka maji marefu uongo.
Nataka wewe sebenze. Kimo kwanza mtoto anatapatapa maji yale mzee.
Mtoto yenyewe ndio huyu uongo.
Nimeweka picha yake makusudi nilikuwa namzuga, si unajua?
Kabisa mwanangu.
Nataka mazingira ya kumzuga ile. Sema nini hiyo di?
Ah, we.
Sema usimwambie mama kama mimi nafikia yako si.
Kabisa. Kabisa mwanangu, kabisa.
Mtawala. Tasomana.
Baridi mwanangu tozi.
Mwanangu jambo.
Oa we tozi.
Ayo.
Kabisa mwanangu.
Jejenyea mwanangu.
Utawala mwanangu.
Huwa dondoki.
Oh, upo wapi? Mbona sikuoni? Yaani tangia nifike hapa muda wote sikuoni. Mimi nachelewa tu hapo, umenichelewesha muda wote. Ndio nipo hapa nakusubiri muda wote, unachelewa, mimi sikuoni hapa.
Taarifa nazisikia siku hizi mtaa umecharuka huu. Kwa kina Dizonga hao nasikia na wenzao wanakaga kaga pale wanavuta vuta bangi. Ndio kazi yao. Kuingia kwenye nyumba za watu.
Watoto wa kiume hawa jamani, tunawazaa tu basi tuwa machango. Watoto wamecharuka, wanatupa wazazi wao eka eka.
Tunafanyaje sasa? Sungusungu nao ndo anazunguka tu hata kazi hawafanyi.
Na biashara wanapokuja kutudai vibaya. Wanapokuja kutudai vibaya vijana, nakwambia wanakaza kuchungulia vitu vya watu, mtu unapata vitu vya shida. Mtu anakuja anavyokuambia anakukwakwa, sio unatumia dawa.
Yaani za saizi jamani.
Salama, karibu.
Salama upo eh?
Upo karibu.
Naona mmetulia hapo. Ah, tunaanza mwokoto jamani. Vipi uko? Langu nataka vipi jamani?
Hayo magari ya takataka tuyaone hata kuja kuchukua takataka. Ila hela kwa wakati mnafuata.
Jamani dadangu. Mbona kila siku nakuja hapa?
Hatuyaoni.
Hamuyaoni?
Tupige makelele.
Basi twende kuanzia leo. Gari kesho inakuja jamani.
Mimi nipitie kesho, leo sina saa hela.
Ah, sana kwa mnaongea nini maana da? Kama kuna kitu kwa mnaongea hivi. Mnaongea kuhusu nini jamani?
Ongelea kuhusu habari za wizi. Kuna wizi umetokea huko, kuna mtu kavamiwa ndani, kajeruhiwa, anavyokuambia hali mbaya. Kaingia ndani kabeba vitu vyake vyote vijana huko.
Kwa hiyo ndio matokeo yao ndio matokeo jana. Ah, mtaa umechafuka jamani, kuweni makini sana. Mfungeni milango vizuri. Ah, basi bwana mimi kesho nitapitia pitia. Msingi langu.
Haya, kwa heri, kesho karibu.
Ah, basi sawa basi.
Karibu bwana, usichoke.
Haina.
Haya bwana, maana hali yenyewe ngumu ndugu yangu, watu wamefunga, siku zenyewe hata zinyweki siku hizi. Biashara ngumu, tuangalie kesho.
Sister, shikamoo.
Na habari jambo.
Sijambo, sijui.
Ah, tuko poa. Sijui wewe vipi kwanza? Mbona mapema sana?
Ah, sister, nimerejeshwa.
Kwa nini?
Nadaiwa mchango wa chakula.
Ina maana pesa ya chakula ndio kusababisha kurudisha nyumbani?
Eh, wameniambia nirudi.
Kwani si una namba zangu za simu?
Sasa mimi sijajua, mimi nimeenda pale nimeambiwa pesa iko wapi, mimi nikaambia sijapewa leo. Wameniambia nirudi.
Mungu wangu. Yaani na palipo nimemaliza pesa zote na leo mambo yangu hayapo sawa hata kidogo. Biashara zenyewe leo zipo ovyo ovyo, ndio maana nimerudi sasa nipo nyumbani. Kwa cha kufanya kavue nguo, kesho nitapambana, utaenda shule.
Poa dogo. Njoo kwanza. Vipi?
Poa.
Kwa shule mapema sana vipi?
Mimi nimerejeshwa blaza.
Kisa nini?
Hela ya chakula.
Sasa una hata bisco dogo aruke.
Yaani hapa hata sielewi. Sina hata shilingi 10.
Hivi vipengele vangu sielewi mjue. Sema sio kesi dogo. Ruka shule mapema sana mdogo wangu. Mimi sijasoma na wewe usisome, nani atamsaidia mwenzie? Unajua zile.
Poa blaza.
Mwanangu, au sio? Sema unajua nini? Njoo, njoo kwanza, njoo, njoo. Sikia sasa, kuna vipengele hapa nitakufikisha, si unajua juu juu.
Eh, poa, mimi nishaelewa blaza.
Tawala mwanangu. Sikia, mfikishie hapo utawala. Si unajua yule mwambie jioni ile, jioni kama kawaida.
Fresh blaza.
Si ushansoma?
Poa blaza, wewe usiwaze.
Utawala sasa muelekeze kwamba jioni uhakika.
Imeisha hiyo. Usiwaze.
Poa.
Fresh.
Hivi. Vipi sister?
Safi. Hivi mdogo wangu, kuna kitu nataka nikushauri kizuri tu. Sawa, japo ndo unaihandle familia yetu, tunapata riziki japo na mimi najiongeza, lakini sio kama wewe. Hivi unaonaje kwamba hizi biashara zako unazofanya uachane nazo, utafute biashara ya halali? Huoni kama itakuwa vizuri?
Sister, Ushakushinda njaa? Ndugu yangu, ushakuwa na shida nikashindwa kukusaidia? Chana mimi bwana. Sister, hivyo unaona naweza nikafanya kazi gani ambayo nikaweza kulisha familia?
Hata viwandani.
Viwandani unafanya kazi gani sister?
Unajua unalipwa shilingi ngapi kwa siku?
Ah, nasumbua na akili tu. Kazi moja tu sister iliyobaki. Kuuza roho basi tu.
Sasa ukishauza lose tunaishije hapa?
Kwani kuna siku ushakulala na njaa?
Kumbuka tuko hawa watatu.
Sister, sikia, achana na mimi bwana.
Kwa hiyo naongea mimi unaona hayana maana, unaamua kuondoka.
Achana na mimi.
Wizo, unajua sipendi dharau, mimi ndo mkubwa ujue. Jamani, kishachoka na maisha haya. Kusoma jamani kuna raha sana. Yaani sasa hata nitafanyaje? Nahisi familia ndio ishanishinda tayari.
Ah, nikajua nani kumbe wewe.
Ah, familia. Vipi ndugu yangu?
Ah, kama kawaida inakuwaje mwanangu?
Da, fresh mwanangu.
Ngoja nichuje kwanza hapo kwanza.
Au sio? Baridi mwanangu. Da, kwa kutafuta.
Vipi huko?
Ah, kwenye uchawi tu mwanangu.
Nini tena?
Ah, watu wenye maokoto watoe wala nini, si unajua.
Aha.
Ah, taka mwanangu kwa kipengele, hali ngumu sana mwanangu.
Utawala mwanangu, utawala. Ndio tunapambana mwanangu.
Da, ila mwanangu na kitu mwanangu, nilikuwa nakutafuta, ila si unajua tena. Ndio kwa bahati kuonana mimi na wewe mwanangu.
Nini tena?
Da, mwanangu mtaani umechafuka kichizi mshikaji wangu.
Nini tena?
Ah, matukio yamekuwa mengi afu unajua watu kibao yani da. Ukiona kile tukio kitokea na ukutaja wewe yani. Wewe kutajizikana ukuta hapo kati maadili wanaongea ongea pale. Wanahisi kama wewe ndio unafanya matukio mwanangu. Mwanangu maisha yako hivyo mwanangu. Badilika.
Sema unajua mwanangu, unajua nini? Yaani kuna watu wanakaa kwa ajili ya kuwadiscuss watu na maisha yao, sijui ushanisoma.
Kisa mwanangu, kwani wakutaje wewe tu? Watu tupo kibao, vijana tupo wengi kama sisi nani? Mbona tutaje sisi tunatajwa wewe tu mwanangu?
Dharau tu mwanangu, kila mtu na maisha yake. Alafu mama wengine ujue jao kishenzi yani nakwambia.
Mwanangu nakwambia kweli mwanangu, badilika ujue. Utakuja kupata misala mwanangu. Sasa yeye nani sio kapiga mapanga sio kaibiwa rafiki yangu, unatajwa wewe rafiki yangu.
Mapanga? Nani tena kapiga mapanga?
Mimi nasikia sio jamaa gani sio kwa rafiki yangu. Wala nasema eti wewe unahisi wewe ndio umefanya matukio mwanangu.
Ah.
Sio hivyo mwanangu, badilika.
Watoto sasa hivi wanakunya.
Badilika mwanangu, unajua?
Watoto sasa hivi wanakunya kwa kweli mpaka mtu kapigwa mapanga huko juu.
Watu wote wanadhani wewe mwanangu, mtaa umechafuka kichizi yani.
Nasema kweli inabidi nitekea mwanangu.
Kuwa makini mwanangu. Ah, wapi hiyo?
Wewe ukajua yuko mgundini pale, si unajua nina mizigo yangu hapa. Sielewi mwanangu, inabidi niende mjini.
Au sio?
Sema wewe si.
Ongea tajelo mwanangu, sielewi nini. Sielewi ni mwanangu, ongea tajelo, si unajua jua kali, si unaona?
Nini mwanangu, sijaingia mzigoni mwanangu. Wewe basi ni force force, unajua zile.
Au sio? Baridi basi mwanangu, gani vya kupanga basi.
Da, baridi mwanangu. Ngoja kwanza ni force.
Sio soka tunakwenda kwa sababu tunataka, si unajua wewe. Lakini ajira ishakuwa mtihani mwanangu.
Sema force mwanangu. Force mwanangu. Kweli nakwambia.
Au sio? Basi baridi mwanangu, jua nini? Mimi sikupinga ni familia, si unajua?
Tawala. Ah, haina noma.
Au sio?
Haina noma.
Ngoja mimi nikekate hapo.
Baridi mwanangu.
Au sio? Basi baridi.
Tawala mwanangu. Sema ujue mwanangu nini? Tasomana.
Au sio? Kani basi kwa makini nilichokwambia mwanangu.
Mwanangu sio mimi mwanangu, afu usiwaze.
Basi baridi.
Baridi.
Yaani unaambiwa juzi kamanda bwana. Kuna ridada nilikuta huko limempiga mmewe bunduki ya kichwa rafiki yangu. Yaani limenisumbua, yaani hapo mpaka tumelipeleka sento kule wapi Morogoro kule.
Na kweli sasa hivi bwana, kesi nyingi hapa kituoni bwana.
Yeah.
Vijana wauni wanakaa hapo bondeni hapo. Wanavuta vuta sana bangi, wanatishia tu amani.
Au siku afande inabidi tuwasogelee tukawape chai, unajua maana ya chai kamanda?
Usiku watu wanapita na kaba.
Tuwasogelee kwa sababu sasa hivi mtaani kwetu kumekuwa na matukio ya ajabu ajabu sana kamanda.
Lazima apewe chai. Sasa hivi ni wizi mwingi hapa, nina mafaili ya watu wezi. Watu kama 70 hivi.
Umeliona kama ili toto hivi?
Hii kesi ya saba linaletwa. Yaani sasa hivi kamata tunapiga shaba. Ujue mambo yetu sisi tutashasumbuka sana na vijana kama hawa.
Sasa hivi ni wezi ni wengi, umeona mafaili yote ni yao.
Hapo vitoto vya mtaa bange zinawachanganya. Sasa kamanda hapa sasa hivi hakuna kurearea mtoto wa mtu. Mama akileta nani atamkuta monchwari mwanao.
Hawa vijana tunabidi tuwatulize kweli, maana wasumbufu kweli katika mtaa huu wanasumbua.
Kama hili jogo unaita sio nani? Hili ni jambazi jambazi. Alafu mama yake likija hapa linaona kama tunamuoneaga.
Analalamika sana.
Afande kiu.
Hebu subiri nikalishughulikie hili toto. Maana ninaleta habari za kishenzi.
Nani tena wanaleta usumbufu?
Mijizi jizi inaiba inakuja kutusumbua hapa kambini.
Mjomba huku joto bwana.
Hebu mshughulikie mara moja wasitupige kelele.
Yuko baba yako.
Mjomba joto huku bwana. Huku joto mateso tu bwana mjomba.
Habari yako afande?
Salama.
Afande, samahani, nimekuja kwa ajili ya kumtoa mdogo wangu hapa. Anaitwa Butega Veneta, nimepata taarifa yupo hapa. Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Mdogo wako yupo hapa, lakini mdogo wako ana tabia nyingi za ajabu. Ana tabia za kishenzi sana. Anavuta bangi, anakaa maskani usiku, anakaba watu, anapita anashusha suruali chini ya miguu ya magoti. Anaburuza buruza, haeleweki, kijana ovyo, ana minywele timtimu. Anapita anavutavuta mibangi, misigara, ovyo ovyo, haeleweki mdogo wako.
Najua hayo yote afande, ila ni mdogo wetu, naomba tumsaidie tu kwa leo na nitamkanya. Naomba tumsaidie tu kijana, maana ujana unasumbua na nini. Naomba tumsaidie.
Nimekuelewa, lakini unaongeongea sana. Mkono mtupu wa ulambi bwana ndugu yangu. Afande Kimaro.
Afande.
Njoo msikilize kwanza, mimi simuelewi, naona anaongeongea sana tu hapa.
Raia. Vipi kichana?
Naam afande.
Huyu ndo ndugu yake yule mjamaa yule msumbufu msumbufu sana yule. Yule mfungwa yule aloingia juzi hapa.
Ah, lile dogo lenye minywele kama chizi.
Yule msumbufu msumbufu yule. Huyu ndo ndugu yake.
Kwa hiyo umekuja una ushauri gani mdogo wangu? Maana dogo lako ni jizi jambazi, alieleweki, kazi linakaba, linarubuni watoto wa watu, shapata kesi, yani kesi hii ni ya saba na mdogo wako raundi hii atoki. Yaani raundi hii moja kwa moja tunampeleka ndani, akakaa hata miezi 6 kwanza akili nyoke. Lishatusumbua sana, lishatusumbua sana. Linakamatwa leo jioni linarudi tena, kesho linarudi. Toto jambazi. Alafu nyinyi raia kama nyinyi ndio mnakujaga mnawateteaga wadogo zenu. Polisi inaonekana tufanyi kazi.
Kweli afande, ila naomba tumsaidie. Huo ni mdogo wangu na ukizingatia ni umri, mimi ndo naomzingua. Mimi nitajaribu kukaa naye chini nimrekebishe afande, na ahidi haitojirudia tena.
Kama una kumbukumbu afande, leo ni mara ngapi wewe unakuja hapa na unaongea maneno kama hayo?
Ni kweli afande, ni kweli, ila naomba tumsaidie.
Wewe ni mtu mzima, naomba ujiongeze kidogo hapo kidogo tufanye, maana mkono mtupu haulambwi. Naomba hapo ujiongeze kidogo, maana yani tukifunua hapa mipepa hii yote ni kesi yake yeye.
Afande, naomba tumsaidie afande, naomba tumsaidie,
Anaangalia mara hapa. Ha? Hivi afande yuko serious kweli?
Hayuko serious kabisa.
Kesi kubwa kama hizi anatoa hela hii?
tumsaidieni kijana,
Tunaishije hivi?
Tutakuweka ndani kijana,
tumsaidieni afande.
tutakupiga ndani, hatutaki masiara.
Afande,
Tunachukua, sema sikia. Haya mambo yaishe kiafande afande, umesikia? Na dogo lako tukilitoa likirudi tena tunarudisha ndani.
nimeelewa. Shukrani afande.
Karite rurugo.
Sawa afande.
Maana vijana wanasumbua sana. Songelea chini hapa. Songelea hapo. Songelea chini hapo.
Mjomba wewe unaniumiza bwana.
Unaona waumizaga wenzio kwenye ukaba, unapiga watu mapanga, unaonaga watu wana mwili wa chuma.
Taratibu saa mwili huu mjomba.
Mwili unamwambia nani? Tulia. Kimya. Hii vijana ndio tunaonekana sisi maafande tunaonekana tufanye kazi.
Baridi yote.
Hebu lichukulie miguu yako hapo lipe liondoka. Limekuja na viatu tu na suruali hapa na nani na shati, hamna kana.
Kuna hela yangu kamanda.
Hiyo hela ulimpa nani?
Kulikuwa na 5,000, mbona mnanionea jamani? Oh blaza, nisaidie bwana.
5,000 ya nini? Hakuna hela hapa, angalia, uliandika mwenyewe, uliandika hapa. Umesema umekuja na nani na hakuna hela, kimya.
Nilikuja na hela bwana, nilikuja na hela.
Afande.
Lakini afande, nilikuja na 5,000 afande. Mbona mnanionea lakini hivi mnanipa viatu tu na shati, lakini nilikuja na 5,000 afande.
5,000 uliweka wapi? Uliwekaga wapi?
Nilikuja nayo blaza.
Uliweka wapi? Hebu kelele kwanza, usilete ubishi hapa.
Blaza ambia nipe. Ambia nipe 5,000 yangu.
Wewe 5,000 umekuja na wapi? Wewe umeandika mwenyewe hapa.
Uliandikaga umekuja na mashati na mayeboyebo, una 5,000, umetoa 5,000 za ngapi? Nyie ndio mnaonaga tuonekane maafande hatufanyi kazi, kesa mitoto misheze.
Hamna bwana afande.
Kelele!
Ya afande.
Hebu sogea kwanza wewe.
Afande.
Turudishe ndani.
Tarudisha ndani.
Afande, shukrani.
Yaani mnaitetea mijambazi, hii baadaye ndio inakuja kuharibu nchi kabisa. Yote maisha unamwambia nani?
Afande, shukrani.
Tutarudisha ndani, kamata kamata tulisote ndani.
Shukrani afande.
Unaleta mambo ya kijinga kijinga hapa. Jambo afande.
Jambo.
Karibu mkuu, karibu mkuu.
Asante.
Karibu, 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 karibu. Karibu karibu. Maana leo kamanda bwana, mimi niliona kimya nikajua labda kidogo nakula na nini, unajua.
Bwana, leo hapa kidogo hamna maokoto na hamna kinachoendelea hapa leo. Naona kupo kimya kabisa ofisini. Kuna shida gani hapa?
Hakuna makesi leo yenyewe toka asubuhi hapa tu. Tutatoa hata mfungo mmoja tunaona mambo yanaenda.
Ina maana toka umeingia ofisini mpaka saa hizi bado hakuna kinachoendelea afande?
Hakunaga, yani hamnaga mambo hayo. Yani si wenyewe tumekaa hapa hata chapi chanywa afande kwa kweli. Yani mambo yamekuwa magumu mwaka huu.
Sasa afande, hapa kuna kesi ambayo nimekuja nayo. Na inabidi tushughulikie hii kesi. Sababu kuna wizi ambao umetokea, uhalifu. Kuna mtu kajeruhiwa na kuumizwa vibaya sana. Sasa inabidi tushughulikie hili jambo kama tukiwa maafisa wa polisi na tunaonekana kama tunalinda jamii na raia pia na mali zao. Sawa afande?
Kazi afande.
Sawa.
Udugu, mbona kurudi shule zetu?
Bwana mimi mbona sielewelewi mijichenga zangu. Shogangu basi karibu hata kajuisi ka orange afya.
Juisi yenyewe imepoa kwanza. Kwanza sinaga mzuka na vitu kama hivyo.
Wajishaua mwanangu siku hizi mbona kuongea ongelea vibaya wewe.
Na ndio unajua tena tu mtaani pale. Kuongea kaida, kwa hiyo hawawezi kumaliza kuongea leo wala kesho. Kwa hiyo achana nao.
Shogangu karibu nyumbani, acha mimi ni wai zangu kwetu.
Mama huyo. Marahaba, pole na shule.
Asante.
Vipi shule?
Fresh.
Masomo.
Safi kabisa. Sema ni njaa. Kuna chakula gani? Chakula kwa ndani ni njaa. Chakula kwa ndani.
Ule.
Chakula gani kwanza?
Ugali.
Ah.
Kama unajua kulima vile.
Sasa kila siku jamani ugali.
Lete hela tukanunue mchele.
Yes.
Mbali
Yaani hata
Uchukue hela iko hapo juu mezani. Tena uchukue buku. Jiendekeze.
Vipi?
Mbona mapepe?
Ya nini?
Tulia basi.
Mhm.
Jana nilimwelekeza vipi dogo aje kuja?
Ulinielekeza nini au ulimwelekeza nini?
Nimekwambia jioni jana tuonane.
Sasa tena kama tuonani, hebu nipishe mimi bwana.
Mbona nipandishia sauti?
Nitakwambia nenda zangu.
Njoo basi.
Kwani vipi jamani? Kwetu hapa.
Shida nini? Mbona kwa mkali?
Si unajua hapa bi mkubwa akitoka, hebu ni kwanza usinitishe mtu mwenye jambazi, mwizi, yani huna hata hadhi kwanza. Alafu mimi bado mwanafunzi, umesikia, usinisogelee.
Usifanye hivyo bwana.
Ushanielewa? Jichenge baba.
Yule mjomba naye rafiki yangu hadi leo sijamuona.
Juzi unajua nimekutana naye mitaa kati, nimuelekeza vipengele, si unajua je?
Ndio. Ndio.
Ananipangilia, oh, mdogo wangu usiwaze hapa yenyewe. Ndio huyu hapa.
Vipi mjomba?
Vipi mwanangu?
Vipi mjomba?
Kama kawaida mwanangu.
Nyama.
Vipi?
Mwanangu naelewa mwanangu, lakini mambo hayajakaa sawa, unajua.
Wewe siku ile ulinielekeza vipi mjomba?
Mambo hajakaa sawa vipi wakati mgodi
Siku ile umenielekeza
Tulieni basi
umesema kaka, mbona unaleta
vipi?
tulieni mwanangu.
habari za ajabu mwanetu?
Unazingua mjomba, yapo yenyewe hela ujue.
Tulieni basi kwanza. Basi tulieni basi kwanza. Wewe unaongea tena vipi mwanangu?
Tatizo umetoweka sana, umetoweka sana mjomba.
Unajua sisi mazingira mpaka sasa hivi hajakaa nini? Hajakaa sawa. Yakiwa fresh mwanangu, mbona baridi tu mwanangu.
Umetupanga mara ngapi mjomba?
Wewe umetuelekeza vipi kwanza? Na sasa hivi unaongea vipi kwanza?
Umetuelekeza vitu mara ngapi? Eh?
Mbona sisi tunatuchanganya?
Mbona kama hivyo mjomba?
Ujue tulivyokubaliana sio kama hivi ujue.
Au mpaka tukuelekeze sheni leo na
Wewe umeleta mambo mengine kabisa.
Sikizeni mwanangu, sikizeni mwanangu taratibu jamani, taratibu. Unajua.
Ndio.
Sio makelele ni watu wanajua kwa wengi, si unajua. Mimi mzigo wenu fresh. Ikiwa fresh mimi nitawapieni.
Saa ngapi sasa wewe hapo?
sisi tunakupata vipi?
Mimi tulieni kuanzia leo yani wangu.
Sisi
Kuanzia
Ikiwa
tunakupata vipi?
leo.
fresh yani baridi.
Sisi tunakupata vipi? Sisi wenyewe simu hatuna, tunakupata vipi?
Mimi nitawatafuteni mwanangu.
Sasa si utafute wewe, itakuwa uongo.
Sasa moja utafuta kuja kutuelekeza kama mzigo bado hujakaa fresh mpaka tuje.
Mimi niko yani hapa niko nafanya harakati ni watafuteni yani mwanangu.
Huo uongo mjomba.
Amini ya wangu.
Sisi lazima tukupinge
Umetutafuta lini? Umetutafuta lini?
Mimi nitawatafuteni mwanangu.
kipengele kimoja, wewe ushatupinga. Yaani maisha ya bongo ushatuletea dharau.
Wala
Wewe sema usiseme nini wewe?
Sawa mwanangu.
Tulia. Wewe.
Oa.
Sema wewe, mjomba, oa.
tulia mjomba, tulia mjomba.
Sema mjomba, wewe.
Niga.
Oa wewe. Usiseme niga, usiseme niga.
Niga mwanangu unazingua ujue, niga ujue.
Usiseme niga.
Oa niga mwanangu unazingua ujue.
Niga ndo nini? Oa fimbo.
Tulia. Oa, oa wewe niga.
Oa.
Oa hivyo.
Oa. Oa. Wewe vipi? Wewe vipi mjomba?
Saizi hapo.
Salama.
Tunamuulizia kuna kijana anaitwa Dizonga, tumeambiwa hapa ndo tunaweza kumpata. Yupo kwa saizi?
Dizonga?
Eh.
Kafanya nini kwanza?
Ah, wewe hayo mambo kafanya nini hayakuhusu? Hii ni serikali imekuja hapa inamtaka Dizonga. Sina shida na Dizonga.
Dizonga hayupo sasa hivi, ndani ana miezi 6 sasa hivi.
Ana miezi 6.
Eh.
Unawachongea unakijua au unaropoka?
Na uhakika siropoki, na uhakika.
Usichezee serikali.
Na uhakika.
Usichezee serikali dada yangu. Siku tukija tukimkuta tunakusomba wewe na Dizonga.
Sasa mnisome mimi nimefanya kitu gani?
Kwa hiyo unajikuta una mdomo unabishana na serikali wewe.
Kuwa na mdomo sio tatizo, nishakwambia. Miezi 6 sasa hivi sijamuona.
Una uhakika hayupo?
Hayupo.
Amefanya tukio juzi juzi unasema miezi 6.
Ingieni ndani basi, nendeni mkamtafute.
Kwa hiyo unajibishana na serikali. Sasa ndo mnateteaga uhalifu. Mitoto mijambazi mnaerearea tu, haina faida mtaani, kazi kukaba, kuumiza, kila siku inaiba. Alafu nyewe.
Wajomba. Wajomba.
Mjomba, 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 tulia, mjomba, tulia.
Ongea kamanda. Kamanda.
Naam kamanda.
Hili ndo natuhumiwa na makesi hao ya kugarusa.
Tulia, sio vyangu mjomba.
Mjomba wako mimi nimekaliwa na mama yako.
Sio vyangu mjomba.
Angalia tunatembea na mapisipisi kamanda.
Sio vyangu mjomba.
Tulia.
Mjomba, mjomba.
Cheki minywele wewe, mara mwisho kuchana nywele lini wewe?
Sio vyangu mjomba. Sio vyangu, amini mjomba.
Mara mwisho wewe, tulia.
So, afande, sukuma ndani.
Inuka, inuka.
Hii takataka ika ndani afande, sio kukaa nayo hapa.
Inuka. Inuka. Inuka, unaangalia nani? Unakuja kulala
Afande, sukuma ndani takataka, peleka ndani. Afande, peleka ndani kabisa kwa afande.
Shenzi kabisa.
Chaka chinja bila kuchoka.
Poa, sema nini? Poa, eh. So poa mwanangu, mbona itoki hapo?
Mchawi
Poa, inatoka huko. Najua tena.
kama unavyojua
Eh, ile ile mwanangu. Da.
Ah, familia vipi? Poa jamani wadogo. Poa. Fresh au sio? Na mnaendelea au sio?
Ile ile bro, so unajua tena.
Basi ndio ile. Lakini kwenu makini.
Poa mwanangu, vipi mbona itoki huku?
Eh, kwenu makini sana.
Ah, baridi mjomba.
Ah, ina kweli.
Eh, ile ile mwanangu.
Au sio?
Baridi mjomba hapa, si bado tupo hapa.
Tupo hapa natafuta chai bwana.
Kijana, kuna uhalifu umetokea. Na pia kwenye huo uhalifu kuna watu wamedhurika na kupora mali zao. Na mtaa miwili nyuma iliyopita hapo, si mbali na hapa.
Safi kijana.
Pia inasadikika wewe ndio mhusika na ulikuwepo katika hiyo.
Afande, mimi sielewi kitu afande. Afande, mimi nimekamatwa tu lakini mimi sielewi kitu afande.
Ongea vizuri. Afande, afande nini unatia tia huruma kwa baba yako hapa?
Afande, mimi sielewi kitu afande. Sielewi.
Tulia we.
Afande, mimi sielewi kitu.
Hapo usinijibishe, usinijibishe.
Jua unaongea na serikali.
Analeta dharau. Hii inajikutaka sio mijizi lakini ndio mijizi yenyewe.
Unazungumza na serikali, unazungumza na jamhuri. Limetokea tukio na yeye ni mhusika.
Afande, mimi sielewi kitu afande.
Kwa nini unasema uelewi kijana?
Sielewi kitu afande.
Kamanda, umesikia kamanda? Hii ndo mijambazi yenyewe. Yaani kama imekuja pochi pochi imekutana na miriza, imekutana na mibange, toto hili shenzi kabisa hili. Halina hakuna kuna nini kufanya kutetea. Hili mitoto hii ya kuifungia ndani. Unasemaje kamanda?
Afande, mimi naona haina haja kumhoji kijana wala haina haja tena kumsumbua sumbua. Na haina haja pia kujisumbua kama serikali kwamba inabidi tu tumwachie ili mradi tukapata kujua zaidi baadaye huko tunafumbua vipi hili swala na hili jambo pia litaenda vipi kama serikali na kama jeshi la polisi. Sawa afande?
Ipi mdogo wangu?
Poa blaza, vipi misha?
Kama kawaida au sio? Brother yako yuko wapi?
Da blaza, hii wiki ya pili haonekani mtaani kakamatwa.
Ah, sister naye vipi?
Sister naye ndo kaenda kushughulikia masuala yale ili kule polisi nini atoke.
Kaka mdogo wangu.
Ah, mimi nilikuwa naelekea hivi blaza.
Ah, unajua nini? Na shida na wewe. Twende hivi mara moja.
Asa mimi blaza, unaona hapa yenyewe muda ushaenda, nilikuwa naelekea hivi.
Nina shida na wewe mwanangu kubwa, tunze tu hivi twende. Twende mara moja mwanangu, twende wewe.
Da, sema blaza da. Poa.
Twende.
Oya mwanangu.
Vipi maneno?
Mwanangu sio mtu mzuri mwanangu.
Vipi tena?
Nimeshuhudia kwa macho yangu. Yaani kwa macho yangu anampiga mwana.
Mbona unanichanganya mwanangu?
Oya mwanao sio mtu mzuri mwanangu.
Kwa macho yangu, yani kwa macho yangu nimeshuhudia.
Tuliza pressure basi mwenetu.
Ni kwa macho yangu nimemshuhudia, kwa macho, yani kwa macho yangu.
Tulia basi, tulia basi.
Ni sielewi ndugu yangu, yani nimemshuhudia kwa macho yangu.
Una uhakika?
Yeye kwa macho yangu nimemshuhudia.
Umeshuhudia nini sasa?
Anampiga kisu mwanetu hii. Yaani kwa macho, yani hapa yenyewe ninavyokuambia yupo na mdogo wako.
Una uhakika? Yuko na nani?
Mdogo wako, mdogo wako, ndugu yako, yani ndugu yako.
Wameelekea wapi?
Juu.
Sema una uhakika?
Mimi sielewi, naona ni hata nikienda huko nahisi kama nitakamatwa na askari. Unaona, wala niondoke tu. Kitu hapa yani.
Oa, una uhakika?
Sielewi kwa macho yangu nimeshuhudia.
Blaza, tunaenda wapi? Mimi kuna mambo yangu nilikuwa nataka nikafanye huko.
Tulia, tulia mdogo wangu. Twende, mimi nazungumza na wewe wenzetu kwanza.
Blaza, mimi sikuelewi, naona tu unanivutavuta, twende twende twende, tunaenda wapi blaza?
Yaani mimi na shida na wewe. Tukae chini tukae tuongee. Au unataka tuongelee hapa rafiki yangu? Wewe ndio hivyo mdogo wangu. Unaona eh? Mimi na mazungumzo nawe nataka tuongee.
Oa, oa, oa mwanetu. Kwani mbona unanizingua mwanangu?
Mwanangu, mbona unaonekani mwanetu?
Sionekani vipi mwanangu, wewe ndo miayusho ujue mwanangu.
Ya usho gani mwanangu nimeleta tena?
Wewe unaleta miayusho mwanangu, mdogo wangu.
Ipi?
Jichenge hivi kwa mwanangu, wewe unaleta miayusho mwanangu.
Poa brother. Nyosho ipi?
Wewe matukio yote unayofanya wewe mtaani afu mimi ndo naonekana.
Tukio gani unafanya mwanangu?
Kwa mwanangu. Wewe ujue matukio unayofanya mwanangu.
Umefanya nini? Au umeambiwa nini?
Ina maana wewe ujue matukio unayofanya mwanangu. Wewe ujue matukio unayofanya mwanangu, unakuja kuniharibia mimi mwanetu.
Oya mwanangu kwani vipi mbona? Mimi naona ugomvi mwanangu toka lini?
Wewe unazingua mwanangu, wewe unazingua mwanangu. Wewe unafanya mimi naishi sehemu mbovu mwanangu.
Wewe unazingua mwanangu.
Uhakika kijana?
Sijahadisiwa.
Wewe unafanya mimi naishi sehemu mbovu mwanangu.
Sijahadisiwa, yani katika
Wewe mwanangu, wewe unafanya mimi naishi sehemu mbovu.
Tulia, kaa chini, piga goti chini.
Tulia.
Chini.
Tulia.
Piga goti chini.
Chini, chini.
Chini, chini.
Kaa chini, kaa chini.
Piga goti chini, tulia.
Kaa chini.
Pande, pande, pande. Sio mimi
Sogelea hapa.
Acha kelele.
nimekosea.
Sogelea hapa. Tulia chini.
Afande nimekosea, sio mimi.
Tulia kijana, acha kelele.
Tulia. Wewe tulia.
Tulia.
Nyinyi ndio magaidi kila siku mnahangaikaga serikali. Tulia.
Afande.
Tulia, tulia.
Wewe, acha kelele, unaongea na jeshi la polisi kwa staili hiyo. Tulia, tulia.
Ah, inuka.
Ah.
Inuka.
Twende, simama juu.
Inuka, tulia. Uangalie mitambo yako usije kakimbia.
Niko hapa.